Huduma yake. Ukiambiwa mshauri abaki kule kule aendelee kucheza soka la nje au arudi nyumbani, una kipi cha kumwambia?
Sawa, zoezi linalofuata ni kukabidhi zawadi kwa washindi, lakini pia
Mimi nadhani kwa maoni yangu mimi ningependa baki kule kule kwa sababu unajua mpira wa Tanzania una mambo mengi.
mikono ya hongera kwa timu ambazo
Kwa sababu wakati alipokuwa Fountain tulipitia misukosuko mingi.
Wachezaji wa Kili Wonders tunaomba hapa kwenye jukwaa hili, Kili Wonders hapa tupite kwenye jukwaa kuu tuweze kusalimiana na viongozi,
Kwa sababu inafikia wakati kwamba mtu hajaumia uwanjani lakini anakuambia naumwa na goti, nafanya hivi. Lakini tunamshukuru Mungu baada ya kwenda Wydad hilo tatizo mpaka sasa hivi hakuna hilo.
kisha ratiba nyingine ziweze kuendelea.
Kwa shida ilikuwa nini akiwa huko?
Inaelekea kwamba mimi nadhani mpira wa Tanzania unajulikana kwamba watu wanapenda kupiga na misumari.
Hiyo Fountain. Alikuwa anapigwa misumari.
Apigwe misumari kwa sababu haiwezekani kwamba mtu anaumwa bila hajaumia.
Wachezaji wa Kili Wonders, tunaomba mrahisishe shughuli hii, jambo liweze kuisha mapema, wakiongozwa na Kapteni Laurent Kinabo, wakienda kusalimiana na viongozi ambao wameweza kubariki shughuli hii kubwa iliyofanyika siku hii ya leo.
Sasa kwa hiyo kwa sababu hilo ndio, kwa sababu mimi ni Mtanzania na umri mkubwa, najua kwamba Tanzania kuna matatizo kwamba watu wachezaji kwa wachezaji kwanza wapendani. Lakini nimekaa naye nikazungumza, akaniambia Wydad naishi kama ndugu, tunaishi kama familia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa ridhaa yangu mimi na maoni yangu, namuomba Mungu abakie Wydad. Kama kuna uwezekano apate ofa nyingine aende nchi nyingine, sio kurudi Tanzania.
Lakini sio kurudi Tanzania. Sawa. Kwa sasa hivi mpira wa Tanzania umekuwa, maslahi ni makubwa, wachezaji wanapata pesa nyingi kwa hapa nyumbani.
Baada ya wachezaji wa Kili Wonders, wachezaji wa Kili Icons, na nyinyi
Ukisikia mtu ambaye anasema kule ukicheza Wydad, ukicheza Tanzania kuna uwezekano wa kupata kiwango hicho hicho cha pesa.
muandae utaratibu wa kuweza kupita hapa, kisha muweze kukabidhiwa kikombe ambacho mmeweza kushinda siku ya leo.
Hii haikushawishi labda huenda akaa nyumbani na akafanikiwa?
Mimi nadhani kwamba mpira wa Tanzania unaweza ukarudi Tanzania, lakini kawa maneno yale yale kwamba umekuja mara misumari mara goti mara umekaa umewekwa, kwa sababu unapokuwa mgonjwa huwezi cheza, lazima uwe una mwili uko vizuri ndio unaweza kucheza.
Kili Icons, sasa ni wakati wa kupata picha ya pamoja na jukwaa kuu, ikiongozwa na Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mwigulu Aziz Lameki Nchemba, na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu.
Lakini kwamba utasema nije Tanzania, japo kule anakatwa kodi huko akatwi kodi, lakini mimi sipendelei aje kucheza mpira Tanzania kwa sababu naogopa, kwa sababu yameshafika hayo na tukapambana nayo kwa uwezo wa Mungu tukafanikiwa.
Yes, ni wasaa wa kupata picha ya pamoja, kisha itakapomalizika picha hii ya pamoja ni kikosi cha Kili Wonders kuweza kusogea na wao kwenye jukwaa kuu kwa ajili ya kupata picha ya pamoja,
Kwa hiyo namshukuru Mungu baada ya kwenda kule, nadhani na mimi nadhani kwa maoni yangu mimi abakie kule kule Wydad. Kama kutakuja fursa nyingine nchi nyingine aende.
Kama mzazi unatoa support gani kwa mwanao?
lakini pia kukabidhiwa kikombe ambacho wamekiwini siku ya leo.
Tumeona wazazi wengi ambao wakitoa support kwa watoto wao na wakafanikiwa. Wewe binafsi unajitoa kiasi gani kwa mwanao kwa ajili ya
Mimi nadhani kwa watu wanaonijua mimi na watu wanaomjua Selemani, mimi kwa Selemani naishi naye, mimi namwambia wewe sio mtoto wangu, wewe ni mdogo wangu, kwa sababu Selemani hawezi kufanya jambo bila mimi na mimi siwezi kufanya jambo bila Selemani.
Yes, picha ya pamoja tayari bila shaka. Wow,
Kwa hiyo nasema kwamba Selemani na mimi ni mtoto ndugu, ni mtoto ndugu.
tayari imekwisha malizika picha ya pamoja ya Kili Wonders, na sasa ni wachezaji wa Kili Icons wakiongozwa na team captain, bila shaka ni Ali Shaban Kamwe, akiongoza wachezaji wenzake kwa ajili ya kusalimia na kutoa salamu kwa jukwaa kuu ambalo limebariki tukio hili la leo.
Kwa hiyo mimi nasema Selemani nilianza kumsupport. Mimi nilikuwa wakati anacheza Fountain Gate Championship, mimi nilitoka natoka hapa naenda Tanga kwenda kumwangalia, sawa eh? Natoka hapa naenda Arusha kwenda kumwangalia, sawa eh? Kwa hiyo support hiyo ndio ilinifanya kwamba mpaka sasa hivi,
Kumbukeni,
ni muda mzuri wa kuwapongeza wote
ndio maana leo nimevaa jezi ya Wydad.
Kuna wakati mshawahi kukata tamaa kama familia, kwa sababu mpira bwana una mambo mengi?
ambao wameona kuna thamani ya kuja kuonyesha thamani
Kuna
Kama hivyo
ya kuheshimisha watu
muda mambo
misumari na nini.
ambao wako nyumbani, lakini pia tayari nafikiri kuna uhusiano ambao umejengwa kati ya watu wa Kili Wonders na Kili Icons,
kuna muda labda hela hakuna, unaona unatoa cha kwako unampa, au ulimshauri yeye kwamba usikate tamaa mwanangu?
Mimi nadhani kwanza nilimpigania Selemani kwa hali na mali, kwa sababu Selemani aliniambia kwamba mzee, mimi katika maisha yangu nataka nicheze mpira.
kwanza kwa kuweza kupata nafasi ya kushiriki mchezo huu kwenye uwanja huu. Kuna watu wakubwa kama kuna wakina Suleiman Mwalimu ambao kuna namna wameshasogea, imekuwa ni bahati kuweza kushare kiwanja pamoja na wazao na watu ambao wanapatikana hapa
Kwa hiyo nikamwambia baba, kama unataka ucheze mpira mimi nitakusapoti kwa hali na mali, hata kama sina hela nitafanya juhudi zangu zote.
naam, Irene, kinachofuata hivi sasa ni golikipa Benedict Haule amemkabidhi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu zawadi ya jezi ya Singida Black Stars, na jezi yenyewe ni hii hapa ambayo mheshimiwa anaionyesha, jezi ya Singida Black Stars kutoka kwa golikipa Benedict Haule kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Nurdin Babu.
Nakumbuka mimi 2018 nilienda naye Dar es Salaam kwenye akademi ya Kambiaso. Nilitoa pesa zangu mimi. Nimeenda Dar es Salaam nimekaa mwezi mzima. Anakula hela yangu. Tumepata hifadhi tu ya kulala, lakini hela ya kula mchana, kula jioni, hela ya nauli, nimekaa Dar es Salaam mwezi mzima.
Yes, na sasa ni kumkaribisha mwali aweze kufika katika mikono ya mgeni rasmi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiweza kupokea kombe kwa ajili ya kumkabidhi nahodha wa timu ya Kili
Na nashukuru kwamba kulikuwa na watu pia walikuwa wananisupport kwa kuniletea labda huko Dar es Salaam kuna shilingi 10,000 hiyo, kwa nashukuru. Kwa hiyo kwa swala la kusema kumuunga mkono Selemani, nasema nitamuunga mkono Selemani kwa sababu Selemani anapokuwa na mimi ndo nipo. Anapokuwa mimi ndo nipo.
Shukrani mzee.
Nashukuru, nashukuru.
Icons.